Idha ikhtalla nidhamu al-amni, pindi inapopotea nidhamu ya amani, watazaazaat arkanuhu, na nguzo za amani zikasambaratika na kuharibika na kuvunjika, waqaa almujtamau fil fitani alaridhati, mujtama na umma utaingia kwenye fitina ambayo kwamba ni kubwa zaidi. Wa shururi almustatirati, na mujtama utaingia katika shari ambayo itaenea kwa kila mmoja. Wa kathurati hinaidhin aljaraimu, na wakati huo sasa maafa, matatizo, shida zitakuwa nyingi katika sehemu iliyokosa amani. Lidhalika, kwa ajili hiyo, harama alislamu kulla fi'lin, umeharamisha Uislamu kila kitendo, ya'bathu bila amni wal istiqrari, ambacho kitakwenda kuharibu amani na utulivu katika umma, katika jamii. Wahadhara min ayi amalin yabuthu alkhawfa warru'ba, na Uislamu ukaenda kutoa onyo na tahadhari kutokamana na kila kitendo ambacho kitaingiza uoga na hofu katika mwanadamu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, la yahillu limuslimin, haiwi halali kwa Muislamu, an yurawia musliman, kumtia hofu ndugu yake Muislamu, kumtia uoga ndugu yake Muislamu. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema wakati gani? Mtume alitoka na jeshi lake kwa ajili ya kwenda kupigana jihad. Walipofika sehemu fulani wakapumzika. Kuna sahaba mmoja akapitiliwa na usingizi, na mkononi mwake alikuwa na kamba ya kivita. Wale wenzake walipomuona yule sahaba amepitiliwa na usingizi, wakaivuta ile kamba kwa nguvu. Lengo ni kwa ajili ya kumshtua yule bwana. Yule bwana akaamka hali ya kuwa amefadhaika, ameshtuka, ana hofu, akijua ya kwamba amevamiwa na maadui. Mtume sallallahu alayhi wasallam akayasema maneno haya, la yahillu limuslimin, haiwi halali, si sawa kwa Muislamu, an yurawia musliman, kumtia hofu na uoga ndugu yake Muislamu. Lakini leo sisi haya ndio maisha yetu. Watu wawili wanapokosana, mmoja humtia hofu mwenzake, anamwambia utajuta kukosana na mimi, hautopata amani maisha yako yote, labda nitangulie mimi kutiwa kaburini, lakini maadamu nitakuwa hai nitahakikisha hautoishi salama. Thumma yadai annahu muslim, kisha anadai yeye ni Muislamu. Au mtu anamwambia ndugu yake aliyokosana naye, wallahi wewe umekosana na mimi, tuangalie kama kesho utaliona jua wewe. Yaani kama kwamba yeye ndo anapanga mambo, kila kitu anapanga yeye. Shekhe, haya ndiyo maisha yetu. Wakati Uislamu unakataza kumtia uoga ndugu yako Muislamu, na sio Muislamu mwenzako peke yake kwamba umekatazwa usimtie uoga, mpaka yule ambaye sio Muislamu lakini hapigi vita Uislamu, hautakiwi kumtisha shekhe. Vipi anaingia ndani ya Uislamu ikiwa kila siku asiyekuwa Muislamu unamtia hofu na uoga? Kwa hiyo lazima uonyeshe matendo kwa asiyekuwa Muislamu, matendo ambayo yatakuwa ndiyo sababu ya kumfanya yeye atoke kule aliko aje ndani ya Uislamu. Hadithi hii ameipokea Abu Daud fi sahihihi, utaipata kwa nambari 5004. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2805.